Naomba utulivu. Na wengi wasiwe wanatembea tembea hapo, wengi wasitembee, maana utawavuruga. Naomba kama ni kuku mweke hapa juu ya madhabahu. Na huyo unapopita ujue ng'ombe lazima ashtuke. Yeah. Toa hiyo nani? Unafanyaje tena huyo? Msaidie huyo baba hapa, sijui anasemaje. Unachozuia ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sema leo hii. Sema tena leo hii.
Leo hii,
Sema tena leo hii.
leo hii
Inaenda kutengeneza historia ya maisha yangu
ninaenda kutengeneza historia ya maisha yangu
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema Bwana Yesu, kama ulivyomwambia Musa katika Mambo ya Walawi
Bwana Yesu, kama ulivyomwambia Musa katika Mambo ya Walawi
1:1 na kuendelea, kwamba waambie watu wako waje na sadaka za aina ya ng'ombe, mbuzi na kondoo,
1:1 na kuendelea, kama ulivyowaambia watu wako waje na sadaka ya mbuzi, ng'ombe na kondoo na tezo, katika jina la Yesu.
na mimi nimekuja nayo katika jina la Yesu Kristo. Leo natoa sadaka inayobeba matatizo yangu yote.
Leo natoa sadaka inayobeba matatizo yangu yote.
Ninatoa sadaka kwa ajili ya kuondoa na kuzibeba shida zangu zote, shida za familia, matatizo kwenye mwili.
Ninatoa sadaka kwa ajili ya kuondoa na kuzibeba shida zangu zote, shida za familia, matatizo ya kwenye mwili.
Leo hii
Leo hii ninakiri katika jina la Yesu, shida zangu zote ziondoke.
ninakiri katika jina la Yesu, shida zangu zote ziondoke. Ninamwekelea juu ya huyu mnyama, huyu ng'ombe, huyu kondoo, na huyu mbuzi, na huyu kuku, na hizi hela.
Ninamwekelea juu ya huyu mnyama, huyu ng'ombe, huyu kondoo, na huyu mbuzi, na huyu kuku, na hizi hela.
Ninaweka mkono, zibebwe vitu vyangu vyote vinavyonitatiza, shida zangu zote, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaweka mkono, zibebwe vitu vyangu vyote vinavyonitatiza, shida zangu zote, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Tukio la kutoa sadaka ya kuteketezwa ndio hili hapa. Kwa hiyo kama unavyoona hizi ng'ombe, kama unavyoona hizi mbuzi na kuku na kondoo, ni sadaka za watu. Kwa hiyo zitateketea, zingine zitateketea kwenye kazi. Unajua sadaka kuteketezwa, maana mwingine anasema sasa kuteketea inateketea kwenye simenti, inateketea kwenye mchanga, inateketea kwenye bati. Na ni sawa, naelewa yote. Lakini lazima nifanye tendo la kuteketea kweli. Pamoja kwamba hata huo kwenye misumari inateketea, kwenye simenti inateketea, kwenye kununua kitu inateketea. Najua kwenye kitu ambacho inahusiana na Mungu tunaziweka zinateketea, si ndio?
Yes.
Lakini nataka tuhame kwenye ukawaida, tuingie kwenye uhalisia kabisa, kuchinja na kuteketeza kweli kweli. Kwa hiyo naomba uelewe hilo kwamba tunateketeza kweli kweli. Sasa sio chakula usio kama wengine wanasema tumekuja kula au kuli. Au kuli. Usifanye mikono hivyo eh. Wewe warudishe taratibu. Usimruhusu hiyo mbuzi aende. Kuna mwingine hapa amefuata. Kwa hiyo hatuchinji kwa ajili ya kula, tunachinja kwa ajili ya kuteketeza kwa Bwana. Harufu nzuri ya manukato mbele za Bwana, na mbingu zitafunguka. Maana wengine wanasema tunakula ndio Mungu amekula.
Amen.
Hiyo leo Tunachinja kabisa na tunateketeza kabisa kwa jina la Yesu, na inateketea kabisa, Mungu anakula mwenyewe. Umekuwa mwepesi. Wewe nenda taratibu. Usilete buguza. Nenda, rudi, rudi, rudi. Kama ni hela, kama ni chochote, una sadaka yako unatupa. Wewe rudi, kaa kwenye kiti. Tutimize hii. Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Fanya utaratibu, yes. Asante sana. Sawa sana, sawa sana. Asante sana. Tupa sadaka yako hapa hapo.
Ongea tu madhabahuni.